Naibu Rais William Ruto sasa anasema kuwa makundi fisadi ya wakiritimba wa biashara yanayodhibiti bei za mafuta nchini na hivyo kuathiri Wakenya wa kawaida yanafaa kuondolewa. Ruto alisema kuwa wafanyabiashara hao walaghai katika sekta ya mafuta wanatumia wizara ya mafuta kushawishi bei za mafuta bila kuwajali Wakenya wa kawaida wanaoteseka.
Naibu Rais ameitaka Wizara ya Mafuta na Uchimbaji Madini kuondoa makundi fisadi ya wakiritimba wanaosababisha kupanda kwa bei za mafuta. Ruto alishangaa ni kwa nini gharama ya mafuta humu nchini ni ya juu kuliko Uganda, nchi ambayo haina bandari na inayotegemea Kenya katika uagizaji bidhaa.
Kwa wale wanaohusika na mambo ya mafuta katika wizara ya mambo ya petroli na mafuta, ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda.
Ruto alisema kuwa kutokana na bei ya juu zaidi za mafuta nchini, ipo haja ya kuweka huru soko la mafuta ili kuwakinga Wakenya kutokana na watu wanaojinufaisha kutokana na bei hizo.
The cartel at the Ministry of Petroleum Products must be dismantled for fuel products, their prices to come down. And we expect it to happen yesterday. We do not expect it to continue because there is no reason why fuel products in Kenya are higher.
Ruto aliyesema hayo leo katika makao yake mtaani Karen alipokutana na viongozi wa mashinani wa eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Viongozi waliokuwepo wakidai kwamba makundi hayo ya ukiritimba iliyo kwenye afisi za serikali yamewazidishia Wakenya wa kawaida gharama ya maisha.
Who are the owners of all those independent power producers that have been extorting money from KPLC and from Kenyans?